Ndugu msikilizaji, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu jioni leo, kipindi ambacho tumepewa neema ya kuweza kushirikiana pamoja mafunzo ambayo yanajulikana kwa jina la Siri za Mafanikio katika Maisha. Mimi naitwa Pastor Sako Mayrick na tutaendelea leo katika sura ile ya 8 ya juu ya kutambua siri za mafanikio maisha, na leo tutakuwa tunaangalia mbinu za kukua na kustawi, mbinu za kukua na kustawi. Na nitaanza kusema kustawi katika maisha ni hatua ya mwisho kabisa katika kufanikiwa. Kama tulivyosema awali, ili kujua kuwa na mafanikio ni muhimu kuangalia malengo uliyokuwa nayo na maeneo hususi kama vile fedha, elimu, familia, mali, watoto, yale ambayo yanaweza kufikiwa. Kama yamefikiwa, haijalishi wengine wana nini, bali kwako hayo ni mafanikio. Kufanikiwa sio kushindana na mtu mwingine, hilo ni kosa kubwa na usijaribu kulifanya. Pia mafanikio si kujipima na wengine. Mafanikio ni malengo uliyojiwekea na jinsi gani unavyoweza kuyatekeleza kwa bidii na kuyatimiza kwa 100%. Aidha, hakuna mwisho wa mafanikio. Kama uliweza kuweka mipango ya kujenga nyumba, basi usiishie kujenga nyumba, ongeza nyumba nyingine za biashara. Kama ulipanga kusomesha watoto basi fikiria kuwapeleka hadi chuo kikuu cha Harvard. Kama ulipanga kukusanya bilioni 1, anza kufikiria kukusanya bilioni 10. Mafanikio ni safari na haina mwisho, maana kizazi chako hata cha 4 ni vyema kikafaidi mafanikio yako. Napenda kusisitiza kuwa mafanikio sio mwisho wa safari, bali ni mwanzo wa safari nyingine na kujiwekea malengo makubwa zaidi na mapya kwa mbeleni. Hatua ya kwanza, mafanikio itakupa chachu ya kufanya vizuri zaidi mbeleni. Itakupa ujasiri wa kujua kumbe inawezekana. Na mfano mmoja wa kakaangu Grant ambaye alikuwa ni mtu mwenye juhudi sana ya kazi na biashara ndogo ndogo. Alipofika miaka 22, Grant alijiwekea malengo ya kuwa mke mwema, kujenga nyumba mbili, kununua gari mbili na biashara na kuanzisha kampuni ya kusambaza mazao kabla ya kufikia miaka 35. Mwenyezi Mungu akawa upande wake na Grant akapata vyote vile na ushare akiwa na umri wa miaka 30 tu. Kwa ndugu yangu Grant, hatua ilikuwa ni kubwa sana, alijiona kama amefika na kujipongeza sana. Kutokana na moyo wake kutukuka na kutokuwa na malengo mapya ya juu zaidi, Grant alianza kuwa na nyumba ndogo nyingi na matumizi yasiyo na mipango. Muda sio punde, Grant alichukua mkopo benki za biashara na kufungua hoteli mjini Morogoro. Kutokana na kufanya maamuzi bila kutafakari, mkopo ule ulimshinda na kulipa na hoteli haikukamilika. Hatua hii ilifanya benki kuuza ile hoteli na nyumba moja ya Grant kwa bei ya kutupa. Muda sio mrefu wale wanawake walimuingiza Grant kwenye matumizi makubwa na aliendelea kufilisika hadi kushindwa kutunza fedha, ikiwemo kushindwa kusomesha watoto wake na kutoa mahitaji ya kila siku nyumbani. Watu wengi wanaishi kama Grant bila kujua kuwa pamoja na umuhimu wa kujipongeza na kufikia malengo, ni busara kujua kuwa mafanikio ni safari na huwa haina mwisho. Maadamu unaishi chini ya jua, maelezo hayo hapo juu ndio kichwa cha somo hili. Baada ya kufanikiwa, unapaswa kuanza kukua na kustawi. Ni muhimu wakati wa kufikia lengo fulani kukaa chini na kuweka malengo mapya ya miaka 5 mpaka 10, na kila unapofikia hapo ni muhimu kuweka malengo mapya. Maana halisi ya maisha ni pale unapokuwa na kitu kinachokufanya uamke mapema kila asubuhi ili kukifanya. Maisha yasiyo na malengo ni mabaya kuliko kifo cha ghafla. Lakini ni changamoto zaidi pale malengo yanapofikiwa tena kwa kishindo. Hatua ya kwanza ni kujipongeza. Ndiyo, ni lazima sana ujipongeze. Lakini sambamba na hilo, hatua ya kujiwekea malengo makubwa zaidi katika malengo ya mwezi, kuwa ya mwaka na kuwa miaka 5 na baadaye miaka 10 na mwisho ni miaka 80 ambayo Mwenyezi Mungu akikujalia unaweza kutimiza. Ni muhimu kutambua kuwa kijana yote duniani ni jasiri na Mungu aliweka neema ya ujasiri ili vijana waweze kukua na kumiliki bila kikwazo na kushinda vikwazo vyote. Ila kuna vijana wengi wamelala na baadhi wataamka uzeeni, majira yakiwa yamekwisha. Katika semina yetu tunaweza vijana wanaofukuza upepo bila kuwa na mwelekeo wowote. Watu wa aina hii wanaishi bila kuwa na malengo yote. Sana sana wanajitahidi kushindana na fulani na kumuonyesha mwingine kuwa ana hiki au kile. Hayo sio mafanikio, na mwisho wake watu wa aina hii wanajitambua kuwa wameishi maisha ya watu wengine. Hivyo basi ni muhimu kuchukua hatua ya kusudi kabisa kuweza kuwa na malengo, kufanikiwa na kulinda mafanikio pande zote. Katika maandiko matakatifu Biblia inasema Abrahamu alifanikiwa na kuwa tajiri sana kwa mali, wanyama, fedha na dhahabu baada ya kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu na kufanya kazi kwa bidii na kuendeleza ubunifu. Hatua iliyofuata baada ya mtu kufanikiwa katika jambo fulani ni kukua na kustawi, ambapo ina maana kuweka malengo mapya makubwa zaidi ya muda mrefu zaidi ya kipimo kila mwaka. Ili kufikia hatua hiyo, kuna mambo ya kuzingatia. Ni muhimu kuhakikisha unazingatia muda kwa uaminifu sana. Kwa uaminifu sana. Hakikisha unajua kila saa, kila siku unatumia kufanya nini. Hata kama ni kupumzika au starehe, basi iwe sehemu ya mipango yako. Si kosa kupumzika au kustarehe kama hatua hiyo ni sehemu ya ratiba yako ya siku au mwezi husika. Ni muhimu kuendelea kutambua na kugundua ni nini unachoweza kufanya na kufanya vizuri katika maisha yako. Ikiwa ni elimu, biashara, huduma yoyote kwa binadamu, wekeza muda na juhudi zako zote katika jambo hilo na hakikisha unajipangia malengo ya wiki, mwezi, mwaka na miaka 5. Uthubutu kuishi maisha yasiyokuwa na malengo kuanzia katika kila siku Mungu anakupa. Katika kukua na kustawi kibiashara, watu waliotengeneza fedha kwa kiasi kubwa ni watu walioangalia mambo jambo likiwa dogo na kutambua mahitaji ya watu. Kumbuka, ujanja wa kufanya biashara ni kuona na kutambua mahitaji ya watu au jamii na kutafuta namna ya kuyahudumia. Ujanja mkubwa uko katika kuweka malengo. Ili kufanya biashara ni lazima ujue utachukua mzigo wapi kwa bei nafuu na kuuza wapi na kwa bei nzuri. Usifanye jambo lolote la biashara bila malengo. Je, wewe malengo yako ni nini? Na msingi wako ni nini? Kufanikiwa ni lazima uchukue ujasiri wa kudhubutu na kuanza. Watu wengi wa kawaida wametengeneza mamilioni kwa namna ya kimuujiza tu. Hakuna uchawi katika mafanikio, bali matokeo ya kufanya kazi kwa bidii na kwa uvumilivu, kujua muda mwafaka wa kufanya jambo, good timing, na kujua namna ya kutunza fedha. Naomba natoa mfano siku moja mzee mmoja wa makamo. Siku moja nilikutana na mzee mmoja wa makamo alijulikana kwa jina la Linanuswe, ambaye alikuwa ni mmoja wa watu wachache waliofanikiwa sana pale mkoani Mbeya katika maeneo ya familia, ambapo watoto wake angalau walipata elimu ya chuo kikuu na wengine wakawa wafanyakazi na wafanyabiashara wakubwa tu. Aidha, ndoa yake ilikuwa ni imara sana, alikuwa mzee mwaminifu sana katika ndoa yake. Mzee Linanuswe alikuwa na nyumba kama vitatu vile pale mjini Mbeya, na mojawapo ilikuwa nyumba ya wageni lodge, ikifuatia na biashara ya mashine ya kusaga pamoja na duka la vitu vya nyumbani. Wakati wa maongezi yetu nyumbani kwake maeneo ya Forest, alieleza hadithi ya tajiri mmoja kule Marekani aliyejulikana kwa jina la Henry Ford. Siku moja Bwana Ford alihojiwa na BBC na kueleza nini siri ya utajiri wake. Ford alieleza kuwa ili uweze kuwa tajiri ni lazima kwanza uwe na mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Pili, uwe na mtaji. Tatu, ufanye kazi kwa bidii sana usiku na mchana. Yule mwandishi wa habari wa BBC akamuuliza, mbona wako watu wengi wenye hayo unayosema lakini hawajafanikiwa na kuwa matajiri? Bwana Ford akajibu kuwa jambo lingine la msingi sana katika mafanikio nalo ni bahati. Baada ya kunitajia jambo hilo, mzee Linanuswe aliangua kicheko sana, na baada ya kutaja neno hilo bahati, kisha akasema, mwanangu, mimi pia nina hadithi nyingi za kuhusiana na bahati. Si mara moja au mbili au mara tatu nimepona kuona majambazi. Si mara moja au mbili tumepona ajali mbaya sana. Si mara moja mbili tumepona magonjwa makali na mengine ya kuangamiza. Usiku ulikuwa umeingia na mzee Linanuswe aliniaga kwa kuwa muda wake wa kulala ulikuwa umefika, na akaniambia tutaongelea magezi siku nyingine. Napenda nikutaarifu kuwa si mojawapo ya kutukuka na kustawi katika mafanikio ni kuwa na bahati. Jambo hili ni gumu kuelewa, lakini ukifikiria watu wangapi uliokuwa nao ambao wameishia njiani katika safari yako mafanikio, utanielewa. Wengi sio kwamba walikuwa wazembe au watu tabia chafu, hapana, bahati haikuwa yao. Kuna wengine walikufa, wengine walipata vilema, magonjwa, ajali, kushambuliwa, kuibiwa, ndoa mbaya na kulogwa. Si kwamba watu hao walikuwa na wabaya, bali bahati haikuwa ya kwao. Hivyo basi tunapataje bahati? Baada ya kuwa tumedhamiria kuweka malengo, kufanya kazi kwa bidii na kuwa na mtaji wa kutosha, ni muhimu sana kumkabidhi Mwenyezi Mungu mipango yetu yote na kuiombea mara kwa mara, angalau mara moja mpaka tatu kwa wiki na ikibidi kila siku. Napenda nieleweke kuwa si kwamba watu wote walio na bahati ni wacha Mungu, hapana, ila wacha Mungu wote wana bahati. Pamoja na umuhimu wa bahati katika kukua na kustawi, ni muhimu sana kuendelea na baadhi ya tabia za mafanikio ambazo mtu alikuwa nazo toka zamani. Kubwa katika yote ni kwamba kutokana na kuwa na mafanikio duniani kutatokana na kufikiria jambo ambalo halipo na ni ndoto tu. Hivyo usichoke kuota ndoto kwa kitu kipya cha kufanya kila wakati na kila mara. Hili pia linahitaji mwelekeo mzuri. Jifunze kukamilisha kila ndoto moja baada ya nyingine. Usifanye mambo yoyote kwa wakati mmoja, bali jifunze kufanya jambo moja baada ya nyingine hadi utimize ndoto yako. Jambo ambalo limeua biashara nyingi zilizoinuka katika nchi yetu ni huduma mbovu ya mteja. Mteja anahitaji kuona unamjali na huwezi kumfanyia mteja ajisikie vizuri kama mfalme wa biashara. Nenda kauze kama huwezi kumfanya mteja ajisikie vizuri kama mfalme katika biashara yako, nenda kauze senene Bukoba. Ni muhimu sana kuchukua hatua kujifunza somo la huduma kwa wateja kupitia vitabu, kuangalia katika mtandao wa YouTube na kuhudhuria kozi mbalimbali za weledi na ujuzi katika somo husika. Jifunze kuamka asubuhi mapema zaidi na kuipanga siku yako, na jitahidi kuwahi kulala na kuhakikisha unakuwa na masaa 6 mpaka 7 ya kulala kila siku. Tenga muda wa mazoezi kwa angalau dakika 15 mpaka 30 kila siku na kisha unazingatia. Si lazima kwenda katika uwanja au eneo la mazoezi. Unaweza kufanya mazoezi ya msingi, kuruka kamba, push up na nyinginezo sehemu yoyote uliopo. Mwisho mambo yote, jifunze kula vizuri na kujizuia na vyakula visivyokuwa na afya katika mazingira yoyote yale. Jizuie kutumia vitu kama biskuti, soda na vyakula vya viwandani. Kuna vitu kama matunda ya wingi, ndizi, karanga, korosho, vyakula ambavyo ni vya asili kama sehemu ya mlo kamili, kama ugali usiokobolewa na ubwabwa unaojua chanzo chake. Kama unafanya kazi kwa muda mrefu, ni vizuri ukajenga tabia ya kubeba hata chakula chako mwenyewe na kuletewa chakula kamili katika sehemu ya kufanyia kazi au biashara. Pia jifunze kuchukua hatua ya kufunga angalau mara 2 au 3 kwa mwezi kwa masaa kama 12 hivi. Utaratibu utasaidia katika mambo mawili. Kwanza, hutapata magonjwa mara kwa mara ambayo yataathiri afya yako, na pili, utapata muda wa kufanya biashara yako vizuri kwa nguvu na uwezo. Moja ambayo limeua biashara na kazi nyingi duniani ni kwa wanadamu kutosoma majira na nyakati ili kujua mabadiliko ya soko ambayo yanaenda kasi kila siku. Aidha, tabia ya watu wao pia zimebadilika kila siku. Ni lazima uwe mtu wa kupokea taarifa za mabadiliko mara kwa mara kuhusu biashara yako na kazi yako, na usipende kuwa king'ang'anizi kwa jambo wakati hali halisi imebadilika.
Kuna watu ambao waliendelea kutumia kompyuta zamani sana wakati teknolojia ya matumizi imebadilika kwa kasi, na sasa vitu hivyo vimekuwa mapambo katika nyumba zao. Hakuna mfumo wowote unaweza kuingilia kompyuta zao. Hali kadhalika simu ambazo zimeenda kubadilika kila siku. Aidha, kuna watu ambao walifungua maduka ya vitabu vingi bila kuangalia nyakati za majira na kuja kugundua kwamba siku hizi watu wanasoma katika mitandao. Pia kuna watu wanaendelea kutumia usafiri wa magari kwenda sehemu mbalimbali wakati majira yanaruhusu kusafiri kwa ndege na kuokoa muda, ajali na afya. Aidha, kama kwa wanafunzi ni muhimu kujifunza kuangalia fani gani zinazoweza kuwa na soko miaka 10 hadi 20 ijayo. Usichukue hatua ya kusoma chuo kikuu na usisome eti kwa sababu unataka shahada tu. Itakuletea matatizo makubwa na msongo wa mawazo. Ni heri usiende chuo kikuu na ukafanya kitu kingine kuliko kwenda chuo kikuu na kusomea kitu ambacho hata hujui kitakupeleka wapi. Ni muhimu kutulia na kufanya uamuzi wa makini kupitia mashauri ya watu mbalimbali kabla ya kuchukua hatua ambayo itakufanya ufanye bidii kitu ambacho hata hukupaswa kufanya. Ni lazima uwe na ubunifu ambao mtu yeyote mwingine hajawahi kuwa nao katika kazi, biashara, huku ukisoma majira na nyakati zinaendelea chini ya nchi. Kuna aina kama tatu hivi za ujasiriamali wa kufanya katika maisha ambazo zitakufanya uendane na wakati, hivyo kujikita katika kitu kimoja. Wajasiriamali wakijaribu kupata fursa kutokana na matukio ya kijamii kama sikukuu, uchumi, kuiumba mahitaji ya familia. Mmoja ni kama vile sikukuu za kidini, kusambaza mahitaji ya nyumbani kama unaishi katika eneo husika, una mahusiano mazuri majirani. Wajasiriamali wa mambo mapya. Hawa ni wale wanaota ndoto za biashara kila wakati na kuuza mawazo kwa watu mbalimbali. Wajasiriamali wa hali ya maisha, fashion. Hawa wanakuja na mambo ya kuweza kuongeza maisha na kuyafanya maisha bora kama vile matunda, virutubisho, nguo, bila kujali wewe ni mjasiriamali wa aina gani, unafanya kazi gani. Ni muhimu kujua mabadiliko yanayokuja na kujipanga na kubadilisha upepo wa mwelekeo wa biashara, elimu au shughuli yako. Kuna sehemu tuna msemo tunatumia katika semina zetu. Fursa ikitokea katika maisha yako itambue na kuchukua hatua upesi, maana fursa zina tabia ya kuota mbao na kupotea na kuchukuliwa na mtu mwingine. Ustawi wako unatokana na uwezo wako kusoma majira, nyakati na kuweza kutambua fursa mbalimbali zinazotokea katika maisha yako na kuzifanyia kazi. Ndugu msikilizaji, nakupenda. Asante kusikiliza somo hili la 8, somo ambalo linatupa nafasi ya kujua mbinu za kukua na kustawi. Tumeweza kuona kwamba kufikia lengo fulani sio mwisho, bali niendelea kufanikiwa katika hatua nyingine. Mafanikio ni malengo unaweka kwa siku za kuendelea kuweka malengo. Kadri Mungu anavyokupa neema chini ya jua, utafikia malengo uliyoweka leo miaka 5 ijayo, lakini endelea kuweka malengo kwa ajili ya kufanikiwa katika viwango vingine zaidi. Ninakupenda, naitwa Pastor Sako Mayrick. Tunaendelea kuangalia siri za mafanikio katika maisha, na leo tulikuwa tunaangalia mbinu za kukua na kustawi. Ninakukaribisha tena katika kipindi cha kingine kinachofuata katika sura ya 9 ya kitabu ambacho Mungu amenipa neema ya kuandika, Siri za Mafanikio katika Maisha, na tutakuwa tunaangalia misingi ya kumiliki fedha. Ninakuona ukifanikiwa na ninakuombea Mungu uweze kufanikiwa katika kile unachokifanya. Ninakuona ukifanikiwa malengo yako yote, kwa maana unachukua hatua halisi za kuweza kufanikiwa. Ninakupenda na ninakutakia siku njema na shughuli njema. Mungu akubariki sana. Tukutane kipindi kinachofuata katika jina la Yesu. Asante sana.